Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuweza sisi Ramadhani Brothers kuweza kufika hapa katika sehemu moja mashuhuri, sehemu moja muhimu sana. Lakini kama utapanda mlima Kilimanjaro na pia hautaweza kufika hapa kwenye hii Zebra Rock, utakuwa umemiss kitu fulani hivi. Lakini sisi Ramadhani Brothers tunashukuru Mungu kwanza tumeweza kufika hapa kugeni ile hali ya altitude. Kusema kweli mlima unahitaji, una challenge kidogo, lakini unahitaji kuelewa mlima ni kitu gani. Lakini hii hali ya altitude kusema kweli ni hali moja ni ya kawaida kabisa katika mlima, na ni vema na ni vizuri kabisa. Tunawashukuru matour guide wetu ambao wametuguide wakasema ni vema Ramadhani Brothers tukafika pale katika Zebra Rock na kuweza kupata altitude. Lakini hapa tulipo tupo usawa, tupo mita 4000 kutoka usawa wa bahari, lakini tupo karibu kabisa na kileleni. Lakini tumebakisha mita 1895 kufikia kileleni kabisa pale. Lakini tupo hapa Zebra Rock tayari kwa ajili ya kugain hii altitude, lakini pia kikubwa kwamba lengo na mazumuni kuweza kufika kileleni. Lakini pia tunawahamasisha ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla na wageni wote kwa ujumla pande zote nne za dunia, jamani tupande mlima Kilimanjaro, una vivutio vingi sana. Ukiachana na Zebra Rock ni mlima una garden nzuri sana. Lakini niwakumbushe tu lengo kubwa ni tuvote mlima wetu, tupende vya kwetu, tuthamini vya kwetu, tujali vya kwetu, tuvote jamani, mlima Kilimanjaro na Serengeti.
Kwa nini jiwe hili liko hivi? Ni shauku ambao wageni wengi wakija hapa wanapenda kufahamu. Utaona background ya hili jiwe ni rangi nyeusi kama ilivyo swali linaulizwa mara kwa mara. Sasa jiwe hili limepata hii rangi ya pundamilia kutokana kwamba jiwe lenyewe rangi yake ya kudumu au ya asili ni jeusi, lakini juu ya hili jiwe kuna madini aina ya alkaline. Kwa mvua inavyonyesha na kudondosha maji, kama mnavyoona maji yanavyodondoka nyuma yetu, ndio yanatoa ile alkaline kule juu na inatiririka kwenye huu mwamba na inaacha hiyo alama nyeupe ikikauka. Kwa kifupi kabisa, hiyo ndio iliyoleta hii sura ya pundamilia hapa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sehemu hii, ni sehemu ya kivutio kwenye mlima Kilimanjaro.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nafikiri hii picha itakuwa ni picha ya kumbukumbu kwenu.
Kabisa.
Badala ya kupiga na pundamilia wale wa porini, nimepiga na pundamilia jiwe.
Jiwe.
Si ndio?
Tumeanza na jiwe kwanza.
Kabisa.
Mmeanza na jiwe kwanza, alafu baada ya hili jiwe mtaenda Serengeti mtapiga na wale pundamilia wanaokimbia sasa.
Tumeanza na jiwe. Naam.
Hili halikimbii, hili liko hapa hapa.
Liko hapa hapa.
Ya, lakini ni mita 4000 kutoka usawa wa bahari na kutoka hapa kwenda kileleni zimebaki mita 1895.
Bahari. Naam. 95.
Kwa safari inaendelea.
Yes. Safari inaendelea.
Kama mama anavyosema, kazi
Iendelee.
Sambamba na hili sasa, ukiangalia kulia kushoto kwetu mbele kuna wingu kidogo limefunga, lakini pale ndipo kilipo kilele cha Mawenzi. Kilele cha Mawenzi, Bwana Ibra alikuwa na content kake, alikuwa anataka akaseme. Anasema yeye alisoma shuleni hiki Mawenzi na Kibo, kwamba ni kaka walikuwa wanapigana sio na nini na nini.
Yeah.
Hebu useme mwenyewe, sikutie maneno mdomoni.
Kwa historia kipindi wakati tunasoma shule kulikuwa na kitabu peji moja ilikuwa inahusu Kibo na Mawenzi. Mimi nadhani watu wengi pia wamepitia wamesoma.
Darasa la tatu.
Yeah. Kipindi hicho kulikuwa na Kibo na Mawenzi walikuwa marafiki, baada ya kuwa marafiki mwisho wa siku wakagombana. Kwa hiyo huku sasa nimekuja kuna nini nimekuja ku experience, nimekuja ku yaani kama jambo la kushangaza, nimekuja kusikia kuna Kibo alafu pia kuna Mawenzi. Kwa hiyo kesho tunatoka pale Horombo
Horombo.
Rombo.
mpaka Kibo. Kibo ina maana upande wa pili kule kuna Mawenzi. Kwa hiyo nikatathmini mwenyewe Kibo na Mawenzi, nikasema hii kitu mbona shuleni pia nimesoma.
Yeah. Yeah.
Naam, kwa hiyo ni kama history kiasi kwamba tumefurahi sana.